Tuna wadau wetu wengine wanaofanya mauzo, tunawakaribisha sana, na pia ndugu zetu wanahabari, karibuni sana, na nyote nawasalimia kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asanteni, karibuni sana. Kwa mimi hapa naweza nikasema kwamba na presentation yangu fupi tu ili tu kueleza mambo ambayo tumeyafanya pamoja na nyie, na nyingi zaidi ni picha. Hapa hamna hotuba. Leo si siku ya hotuba. Kwa hiyo hotuba, mazungumzo ni machache tu kidogo. Kwa kifupi tumekuwa na Maisha Magic Bongo Channel ambayo kwa sasa hivi inakaribia miaka 7 kwa sababu ilianza mwezi wa 8 mwaka 2016, na pia channel yetu ya Maisha Magic Poa ambayo ikifika mwezi wa 9 itakuwa na miaka 2. Na nyie wote mna udau either kwenye Maisha Magic Bongo au Maisha Magic Poa au kote, kwa sababu kuna baadhi ya show ziko kwenye channel moja moja na zingine ziko kote. Kwa hiyo nyie ni wadau muhimu sana kwetu, na tunaendelea kuwathamini na tunawashukuru kwa kazi ambayo mmeifanya hadi sasa hivi, na ndio maana pia tunaendelea kuwepo hapa tukifanya biashara. Kwa hiyo kinachotuleta hapa siku ya leo ni uzinduzi wa show mpya ndani ya Maisha Magic Bongo Channel. Channel namba yenu ni ngapi? Ya kweli, maana mngefeli ningeshangaa. Asanteni. Kwa leo tuna show mbili ambazo tunataka kuzungumzia. Tuna show ya WIMBI ambayo ipo kila siku, siku ya Jumatatu hadi Ijumaa saa 4 usiku, na hii imeshaanza na ilianza tarehe 3 mwezi wa 7, na nafikiri hapa mkiangalia upande wa kulia, upande wa kushoto kuna picha hizo, kila mahali mnamuona Johari. Johari uko wapi? Uko pale. Hebu nyoosha mkono watu wasalimie. Simama kabisa watu wakuone. Johari ndo producer na pia yumo humo ndani ya show. Kwa wale ambao hamjaanza kuiangalia muiangalie. Na washauri mfanye hivyo, na wasanii wake wengi tu wako hapo. Na show nyingine ambayo tunaizungumzia leo ni Divas and Hustlers ambayo iko kila Alhamisi saa 1 usiku. Show hii itaanza Alhamisi ya wiki, kwa hiyo ina maana itaanza siku ya kesho jioni saa 1. Na nafikiri kama mnavyoona hapo kina MC Kinata mmeona huko pembeni na wasanii wake wengine. Naomba watu wa Divas and Hustlers mlioko hapa mshangilie tuwaone hapo mlipo. Kina Karen na nani, hebu jionyesheni basi, maana yenyewe ni wapya. Asanteni sana, asanteni sana, karibuni. Na kingine ambacho tunasema kwamba tunaendelea kuwaburudisha na nyie tunashukuru mnaendelea kutupa hizo burudani, mnaendelea na ubunifu. Show ya Return of Original Comedy inaendelea na sasa hivi tumeingia msimu mpya, na nafikiri mmeanza kuona mabadiliko. Tumeingia sasa hivi season ya 4. Muda ni ule leo Jumapili saa 3 usiku, na show hiyo inaendelea, na nafikiri kwa wale watazamaji watakuwa wameanza kuona kwamba pia kuna waigizaji wengine ambao wameingia, wanaendelea kuiboresha zaidi. Nafikiri hata jinsia pia imeanza kuchanganyika kwenye hiyo show. Show nyingine ni ya Watu Baki. MC Kisoli, una neno hapa?
Mungu atutie nguvu.
Umekuwa mpole, unaogopa kuchajiwa eh? Wenzako wako wapi?
Wako kwenye kona Deo, wako pale, yuko Deo Neila.
Mko wapi? Mko wapi? Mko wapi? Watu Baki. Au mnakuwa mnabaki sana? Wewe nilikuona na koti yako, nilikuona. Mikono basi hizi tuwatambue. Karibuni sana.
Uzuri madamu, niliwaambia wavae nguo zinazong'aa, kwa hiyo wanaonekana.
Alafu wewe ndio ukajivalisha suti uwe tofauti na wenzio.
Ni kujipendelea.
MC. Haya. Mwingine ni ya Walimwengu. Dada Gea sijui kama amefika hapa, sidhani kama nimemwona amefika hapa. Ya Walimwengu pia inaendelea season nyingine sasa, na ni season ya 3 katika Maisha Magic Poa, kila siku saa 3:30 usiku, siku za Jumatano. Na kule mambo ya mtaa ndo yamefika pale. Nafikiri hata hatuhitaji kuondoa utamu, lakini yako mengi na kila siku mambo ya mtaa hayaishi. Show nyingine ni ya Watu Baki tumeshamaliza. Tuendelee. Show nyingine ni ya Kitimtimu. Gladness sijamuona. Gladness uko hapa? Sijamuona. Watu wa Kitimtimu wako hapa jamani? Kuna yoyote hapa? Wako wapi? Upo. Wawili, watatu. Karibuni sana. Na wewe wanne. Okay, karibuni sana. Unajua sikuwa nimekutambua haswa wewe kwa sababu nafikiri hiyo kofia, mapozi. Kwa sababu hata jana nimekuangalia lakini nilikuwa sijakutambua. Karibuni sana na tunaendelea kufurahia tamthilia yenu. Mizani ya Ushambenga, dada zake Dr. Kumbuka, warembo wawili, mpaka nimewauliza wameniambia madera yao wananunua Dubai. Sijui ni mkwara au ni ukweli. Sifahamu, itabidi tujue zaidi.
Na show nyingine tuliona ni ya Mpali, hawako Zambia, lakini show yao inatafsiriwa kwa lugha ya Kiswahili. Nguzo yule mwenye wake sita, mara wazungu na kadhalika, tunaendelea kuburudika nayo pamoja na show ya ICU. Wana ICU mko wapi? Kamanda upo? Uko peke yako? Kwa nini uko peke yako? Ulisema Maimartha yuko njiani. Sasa anatakiwa awe ameshafika, mpaka mgeni rasmi amefika. Sawa, tunashukuru na tunamwombea afya njema. Asante, tuendelee. Na kingine ambacho tunawakumbusha, msimu wa soka bado kidogo, msubiri kidogo, karibia wiki 3. Tarehe 6 tutaanza na ngao ya jamii Agosti, na tarehe 12 ndo English Premier League itaanza pamoja na ligi zingine za nchi za nje. Na wenzetu wale watangazaji wako pale, watangazaji wa lugha adhimu ya Kiswahili mko wapi? Tuwaone jamani, mnawaona ni watu wenye suti zao eh? Nafikiri mnawatambua vizuri. Tunashukuru sana kwa uwepo wenu, karibuni sana. Na mwisho tunaenda kwenye swala la kukuza vipaji. Kila mara tunasema DSTV kazi yetu pia ni kukuza vipaji. Hatuishii tu kwenye kuwaonyesha watu burudani, lakini pia tuwasaidie hao watu ili waweze pia kukuza vipaji vyao. Tuwe na maproducer wengi waliosoma, wenye kutoa content bora, sauti nzuri zinatoka kwenye show zao. Kuna watu nimezungumza nao kuhusu sauti hata jioni hii, picha nzuri, na watu ambao pia wanapendeza na viwango vya juu. Nafikiri wote mnajitambua tayari, wengi mko katika hali hiyo. Tuna program ya MultiChoice Talent Factory ambayo ikiendelea sasa hivi, tuna cohort ya 5 inaingia, interviews zinafanyika, karibia tunafunga hizo entries. Kwa pia kama kuna watu ambao mnawajua wanataka kuapply wakafundishwe, karibuni sana. Asante. Na mwisho ndio hapo, TV ni DSTV. Unakosaje? Kwa hiyo msituache, Maisha Magic Bongo, Maisha Magic Poa ni yenu wote. Asanteni sana. Na sasa nimkaribishe mgeni wetu rasmi Dr. Kiago Kilonzo, katibu mtendaji wa Film Board Tanzania. Karibu sana Dokta.
Hapa na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kama jinsi ambavyo mtendaji mkuu ameeleza hapa kwamba sio siku ya speech leo, na mimi naheshimu hiyo, sitaongea sana. Na kwanza sikuwa nimeandaa speech, ni leo tu mchana nilikuwa nimekaa na najaribu kuorodhesha tu kwamba kuna hiki, kuna hiki, kuna hiki. Kwa hiyo naweza nikawa naongea randomly tu na kwenda mbele narudi nyuma, lakini kwa sababu sio siku ya protocol na speech, kwa hiyo tutasameheana. Mara zote nimekuwa naipongeza DSTV. Jacqueline, nakupongeza sana pamoja na timu yako kwa kuwa mstari wa mbele katika kuinua sekta ya filamu katika nyanja zote. Sitaacha kuwapongeza, na mmekuwa mnafanya kazi ambayo kimsingi serikali ilipaswa kufanya, lakini mmejiongeza na mnafanya kwa niaba ya serikali. Ni jambo jema sana, kwa sababu serikali haiwezi kufanya kila kitu. Tunahitaji wadau ambao wenye nia njema watusaidie kufika kule ambako sisi hatuwezi kufika. Tumekuwa tuna majukumu gani kama serikali katika kuinua vipaji? Tumeanzisha vitu kama tuzo za filamu. DSTV imetoa washindi wengi katika ile eneo. Nilikuwa napitia kwa haraka haraka. Kwa mwaka jana peke yake filamu 6 nadhani zimetoka DSTV ambazo zimeshinda, na wasanii 6 kama niko sahihi. Na mwaka juzi na zote hizo DSTV imetoa waigizaji bora, mwigizaji bora wa kike wametoka DSTV. Kwa hiyo zote hizo ni katika jitihada ambazo tunakwenda sambamba na mipango ya serikali. Lakini katika eneo pia la masoko limekuwa ni jitihada zetu kama serikali kuona namna gani tunazitafutia soko filamu zetu pamoja na wadau wetu. DSTV kwa channels ambazo mnaanzisha kama Maisha Magic Bongo na nyinginezo ambazo zinaonyesha filamu masaa 24 siku 7 kwa wiki za Kitanzania, ni sehemu kubwa sana mchango wenu katika kuleta soko zuri la filamu hapa nchini. Lakini kikubwa katika hilo pia nataka niwapongeze kwamba mmekubali kulipa vizuri. Nakumbuka nimekuwa naongea na Jacqueline mara kwa mara, lakini pia nimekuwa naongea na Barbara katika kujaribu kuwasihi muone namna gani mnaweza kupandisha viwango vya filamu zenu. Of course bado mmekuwa mnaongoza katika kulipa vizuri, lakini pia mlikubaliana na hilo, na nadhani kuanzia mwaka jana kama sikosei mlipandisha kiasi cha kulipa wasanii wetu. Kwa hiyo hilo pia nawapongeza sana. Sasa hilo inakwenda sambamba na uwekezaji. Kwa miaka tukiongelea miaka 6 iliyopita, uwekezaji ambao umeufanya ni mkubwa sana, sio chini ya bilioni 26 kama niko sahihi. Na tukichukulia zile tamthilia, kwa mfano kama tamthilia za Huba ambazo zimekuwa zinachezwa kwa miaka 6 sasa, Jua Kali nadhani miaka miwili mitatu kama niko sahihi. Kote kule katika kununua zile kazi, kulipa wasanii, kucommission, mkipiga hesabu zenu ziko juu sana. Sasa ni uwekezaji ambao kwa kweli hatuna sababu ya kukaa kimya bila kuwapongeza katika hilo eneo. Kwa katika eneo hilo jamani, hongereni sana. Lakini eneo jingine katika mafunzo. Mafunzo pia imekuwa ni ndoto yetu kwamba tuwe na wasanii ambao ni bora na tuwe na kazi ambazo ni bora. Sasa eneo la mafunzo hili kupitia programu yenu ya MultiChoice Talent Factory mmekuwa mnatoa mafunzo, na nafahamu kwamba idadi kubwa ya wanafunzi ambao wamekuwa mnachukua wengi walikuwa wanatokea Tanzania. Mwaka jana nadhani walikuwa ni 5 kama niko sahihi. Lakini wakati mmeanza mwaka wa kwanza walikuwa ni 4. Kwa hiyo mmekwenda kwa idadi hiyo, ukicompare na nchi nyingine, bado wa Tanzania tumekuwa tunatoa idadi kubwa ya wanafunzi.